Wagwan, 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 mtu wangu. Hey, yaman, yaman. Welcome and welcome back to our channel. This is Manu Reports, Africa's youngest reporter.
And I'm here with Mr. Dee African, your number one MC.
Ah, hapo sawa. Nitakushikanga hivyo shida yako.
Yeah, ah, mi huwezi nishika mimi.
And this is Home Podcast, Homeground Podcast.
Ground. Home Ground Podcast.
Na kaa hutujui
Achana ball. But you are here to give you, yeah, to provide you the information, yeah?
to make To ujue ball.
Every detail, yeah, about Kenyan football.
Yaman, yaman, Manu umekuwaje after a long weekend?
Nimekuwa poa.
Siku hizi weekend zetu ni wazimu wazimu.
Ay, wazimu wazimu, mimi nakwambia bro. Today is on a Wednesday.
This is on a Wednesday. Yes.
So like I think tutaanzia tu Saturday, Sunday. Ama ulikuwa pesa tu. How was your Saturdays?
Sato nilikuwa shughuli siku. Nothing sporty. Sato nilikuwa na prepare for Sunday. Hata Friday nilikuwa tuna prepare for Sunday. I was waiting for Sunday like the way it should be waited for.
The long awaited. Yeah.
Eh? So yeah, mimi I spent the whole week waiting for
So the Mashemeji Derby.
na si last week hata tumeshinda hapa tukishoot.
Yeah. So mi nilikuwa niende game ya watu ya Young Shines
Oh, niliona walishinda.
ya like under U9 walishinda, walikuja namba 2. Bado kuna U11, U15. Yeah, so U15 walifika quarter final, U11 wakafika hapo.
Nice.
Alimaliza group stage, hao wengine bado walimaliza group stage, but U9 walitu represent poa, but it's not all about winning trophies and ilikuwa inaitwa junior talent tournament, ilikuwa ya Merishwa.
Ilikuwa tournament gani?
Yeah.
Merishwa.
Merishwa.
Huyo ni nani?
Merishwa International School.
Oh!
Yeah.
Huko ndio mtoto wa Rocho anasomea.
Ah, wow.
Naona Rocho akitembea tembea Mirisho.
Oh. So huko ndio walikuwa. It's a good stadium.
Mirisho inakuanga Kise.
Inakuanga na huko Kajiado huko sijui ni wapi huko.
Oh, wako na tough.
Yeah, uko na turf. Kama hujaona hiyo turf ndio uangalie kwa nini channel ya nini page ya Young Shines utaipata hapo. Utaona ule
Mirisho wako na grau poa. I think hata Kajiado United wanachezeanga Mirisho.
Kajiado United.
Kajiado FC or something.
Ah, Kajiado FC tachana na even they are not under the government of Kajiado, wali part ways.
Sasa wako under who?
Nani? Kajiado.
Eh.
Hata nasikia ni team ni wanataka kuchange their name into a Islamic name.
Oh, Air iliuzwa.
Hey bro, the pressure that iko Kajiado. Yeah, tuseme imeuzwa, like tuseme imeuzwa because hata home ground yao wachezeangi Ildamat. Ile wanachezea na huko Eastleigh, sijui ni kiwanja gani nimesahau jina, but saizi they are not play, they are not, I don't think they are under Kajiado government.
Wanachezea? Oh. Uko sure Eastleigh?
Yeah, they're so B huko ya like it is like ni kama wanataka convert into
Eastleigh ama South B? Ni ile ground yenye tulienda huko Ministry of Water. Inaweza kuwa hiyo.
No.
Juu hiyo side kuna hiyo na kuna Police Sacco.
Maybe unaweza pata, but wame convert into that nini, but they're not under Kajiado anymore.
Wanacheza ligi gani?
Division 1, Division 1 zone A. Like the pressure those guys were under, like the scrutiny, allegedly scrutiny yenye ilikuwa huko ilikuwa high sana.
But si Kajiado ilikuwa sawa.
The players could not withstand the scrutiny, alafu like the management ni kama, anyway, hope they find the solution.
Hii na vile I was looking at that team it represent Kajiado, mi kama mi mtu anatoka Kajiado na I loved what I was seeing back then, lakini kidogo sioni.
Manze? Yeah, I had friends who were playing for that team. However, they were not comfortable with that team, like in terms of treatment, nini, grau, fee, I get.
Talking of being comfortable with that team, Kisumu.
Being, Yeah, Kisumu, so Kisumu All Stars, jana.
Kisumu All Stars. By the way, I think it is the same case na Kajiado ama?
Kajiado is another case. Kajiado, like Kisumu too is only about the salary.
Si umesema na before the unajua ni arrears.
The fee. Kajiado, like Kajiado unapata hii ina build up to this, this ina build up to this. Unaweza pata like unapata grau. Unajua Kisumu waletango mbio na mafans wao na the management. Kisumu like kenye tu shida ni hawalipwi mshahara na allowance.
But Kisumu gava ilijitoa.
Yes, ilijitoa, but they were
But sasa kuna pesa walikuwa hata kama mmejitoa kulikuwa na arrears.
yeah. Yeah.
Si hata Kajiado that is the case.
Kajiado bado ma players they not perform. Kajiado they were not performing. Kajiado, kumbuka walikuwa NSL.
What?
Wakafika Division 1. Division 1 bado wana perform vibaya even after the management changes.
By the way, nimekumbuka nilikuwa naifuatilia ikiwa NSL.
Sasa unaona. So like they have not been performing well. Also they like vile wanatreatiwa. Unajua alafu unakanga kwa camp unapata like wamenyongwa food nini.
Kukaa kwa camp ni stress.
Unapata wamenyongwa food.
Wacha niseme initoke. Kuna timu inaitwa Kangemi.
But that is allegedly, guys.
Sasa mimi yangu pia ni allegedly, lakini I saw with my eyes. Kangemi Starlets ama nini. Ilikuwa last season kwa Premier League ya madem. Sahii most brief, definitely iko kwa NSL. Kangemi something. Kangemi Sportif ama nini ya madem. Hao madem walikuwa wanaishi hapo karibu na kwetu. Keja ngapi? Single room. Timu ya madem kama mbao.
Keja mbili.
Keja mbili.
Single room. Si utoke tu uende kwenu basi tu.
Niko na mabeshte, nilikuwa na so wametoka far, wametoka far.
Hiyo ndio inakuanga shida sasa.
Wametoka far. Mtoto kadem kametolewa Eldama Ravine, kametolewa Turkana, kametolewa Trans Nzoia, kametolewa Kisii.
Yeah. Bana.
Wako kwa Premier League.
Then
Wanajua wako kwa top tier league in Kenya. Wanacheza na akina Vihiga Queens.
yeah.
Hiyo time Vihiga Queens ilikuwa inapiga kila mtu. Siku akina Gentrix Shikangwa walikuwa huko.
Haya tatu. Yeah.
Man, hao dem walikuwa wanaishi kwa conditions mbaya.
Ilikuwa Kangemi?
Kangemi something. Munisamehe, nisamehe mtu wangu, but I will tag that kaname and
Yeah. Our editor Mr. Alan Koi will
yeah, ataweka hiyo jina. Yeah, aki, it was not a good picture.
Yeah, it's not a good picture. So guys, for you who are not understanding what we are talking about is Kisumu All Stars players and the technical bench, they are demanding for their finance, for their fee and allowance for the past 4 months. This after
Oh boy. Oh boy.
this is after the county government withdrew from financing them. And walioccupy huko, walioccupy the offices at 10 p.m.
Walifika kwa county offices, but
walikuwa hapo hivyo kwa office. Demanding for their payments, man, and their allowance.
Wakakuta hakuna mtu na allegedly hakuna pesa.
Kapata hakuna mtu. Imagine.
Bana msi sasa hapo ndipo tena I was going through comments kwa hiyo story na most of the comments zilikuwa niseme ama niwache ati alafu mkuje mblame Matasi.
Sema. Okay, that is one of the consequences of not paying players and the technical bench and the referees. That's one of the consequences. Bado nini, 6 days ago, Mombasa United, they have not been paid for the past 4 months.
Hizi timu zenye zinakuwa taken care of na gava.
Okay, okay, to be like, ndasemaje? Okay, for hii ya Kisumu All Stars, I don't know the period they have not been paid. However, I'd confuse it with Mombasa United. Mombasa United have not been paid for more 4 months.
Mombasa ndio 4 months. Oh.
Their allowance and their salaries, and they have been struggling so much. Alafu napata like mapicha zimepigwa pigwa huko and I like team inakaa ni kama eish guys good.
Iko by the way, what the wanatuuzia vitu poa poa.
But then if you go but then if you go and look at the page of Mombasa United hapo Facebook, bro, that admin is doing a very great job. Pictures hapo, photographies, but sasa kakitu anafanya kazi mzuri.
Social media person anafanya kazi nzuri.
Of course hiyo ndio kazi analipwa.
Maybe hata hajalipwa for those three.
Ai wewe amelipwa wewe, ziweka vitu tamu tamu hivi, wewe chukua.
Haizi weka vitu tamu tamu hivyo na alipwi.
Unakuja unaweka kwa high table nini. So like they have not been paid for 4 months and also like unapata umeenda ground unaambiwa eish bro you must perform, na unajua at the end of the day kuna kitu imeingia.
Hakuna kitu.
Like umeenda like una expect uende ground ku train from Monday to Friday, going and coming back, commit inakuwa ngumu manze.
Kwa mute bana, unajitegemea.
So like bado nilisikia Ulinzi Starlets wako wamelipwa. Ni Ulinzi Starlets ama Ulinzi Stars?
Ulinzi Stars sidhani. Oundo.
Ulinzi Starlets hako wamelipwa bado ama madem. Bado hadi
Ni akina nani walikuwa Mombasa kujibamba? Ni Police Bullets.
ni police, ni police.
Oh, police uko management iko sawa.
Yeah, so like hadi hao nilisikia hawajalipwa bado.
We.
And also nasikia hii ya Mombasa, these are room, like, allegedly, guys. Yeah, allegation.
Allegations.
Like unapata hadi ma players wa Mombasa, they are being wanafukuzwa, they are forcibly removed from the nini, imagine, from the team.
From unaambiwa toka, enda utafute timu ingine.
Unaona ambao utawaka uende utafute timu ingine manze. Is that fair, manze?
Yeah, very unfair.
That's not fair. And some of the consequences zenye tuna experience at the end of niyo match fixing ya kwanza. And yeah, poor performance from the players.
Poor performance.
And the league itakuwa competitive because like mimi najua sitaenda kulipa, so like what am I going to do?
Hata acha tuangushe hii team, hata kocha. Sometimes performance zinakuanga, they go hand in hand na appreciation.
Bas.
In fact, a normal human being, they settle where they are appreciated. Man, hata if you have a pet, mtu wangu, kama uko na pet, uko na kuku, uko na paka, uko na sungura, once unaiabuse hiyo utaikaa nayo poa, lakini once una appreciate hiyo pet yako, utaona vile you'll enjoy your time with your cat ama with your kamgido. Same to hata human beings, we settle where we are appreciated. Ati regardless, hii regardless, regardless.
Regardless. Eish.
Rusungu papa.
Rusungu papa.
So regardless of the circumstance, kama appreciation iko, watu wana feelingi motivated na wana perform poa.
Yeah, alafu unapata like hamjalipwa, team chemistry inaenda chini. Low morale, hata morale hakuna, hiyo yenye tumetoka kusema. Bado like unapata hadi US Kisumu All Stars ama like the Mombasa ama Ulinzi, they are losing players manze, top talent players.
Mombasa. Lakini Manu, what do you think about hizi team zenye ziko mostly zenye ziko under county? Juu kuna Vihiga United bado ilikuanga under county, tena governor akaiuza.
County. Oh.
Kajiado United same ilikuwa under county, same to Kisumu, same to Mombasa.
Yeah.
Hizi ma county government, they hawateki ball serious.
They are not taking it very serious. Sijui nini wanataka kwenda kuinvest wapi manze.
No, you remember last time we were talking about politicians.
Yes.
If Manu is the MP within your jurisdiction, where you also vying, once you become an MP, you'll want to outdo what Manu did and start new projects.
Kajiado North.
That is what is happening with the such a projects within the counties.
But najua to me,
So what should happen will be, if a governor is buying this team or wants to support, the county wants to support this team, the county government itself, not the governor, the county government should have a long-term contract. Let's say a 10 years contract, a 20 years contract, or 30 years contract, like Project 2050. That is specifically for those teams without area. So whether this governor is in or not, there are funds for that team.
yeah, but that's a good structure.
Alafu, do you think the county government is in a position to be responsible for a team yenye iko na budget nono?
So,
Yeah.
NSL kwanza ni very competitive.
Of course, of course.
I believe they have. Eish, revenue yenye wanaraising huko.
That should be okay. What's the Minister of Sports and whatever? What is it doing? That Minister of Sports and Gender and Culture or whatever should be taking care of such a thing that are happening within the counties.
Yeah. Yeah.
Talent nurturing within the county, which is a vocal thing that every governor is talking about,
Yes.
Imagine
but they're not bringing it into life at any point.
Mimi
kama nini Talanta. Hiyo project ya Talanta.
yes, hata hao walikuwa mgomo msee.
Sijakataa, but imagine, okay, of course at the end of the nini revenue inamwagisha ina release yangu na national government. Nyinyi mnapatiwa kila county nini nini wanakuwa wamesha balance na plus revenue ina nini ina raisiwa from the county itself. Bro, that thing can sustain nini. It doesn't have nini sijui ati betting company ikuje, sijui sponsors wakuje, but the county can.
You know, nacha nikwambie Manu, unajua when it comes to this government parastatals na government entities, specifically county government, the county government inachezeanga mahali penye inaingiza. Tusidanganyane. Ina invest. You know, county government, one of their biggest kazi yao kubwa ni kucollect revenue.
Yeah.
County ina collect revenue kwa soko, kwa matatu, kwa maduka, kwa klabu, kila mahali.
Yeah.
Alafu inakam kuinvest. Mi hata naonanga kama kaunti za Kenya ziko in competition na kaunti zingine, which county will itaokota pesa mingi. So hii county ime collect do, Alafu imeinvest kwa team. Hii team inaitwa team so and so. Tuseme Nyandarua County iko na Nyandarua FC. Nyandarua FC haifanyi kama vile Shabana ama APS Bomet inafanya. As in, ndio inaweza kuwa labda haiperform the best, lakini support ya wasee wa hiyo county wa kui-own hawaifanyii poa.
But unaona, kama unaona kama
So county inaona ni kama haipati do kutoka kwa hii investment.
Kisumu yenyewe is a tunaweza sema is a community club. It's a community.
Na community clubs Kenya ndio zina perform best, hata zina ndio best.
Sikia, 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 sikia. Ukisaidia hawa vijana because it's a community club, you're winning the trust of the audience, which are your nini,
Your potential voters.
Now, thank you so much, Manu. Talking about that, I think if they continue doing that, their donors will see the need of coming to support the community, and they will buy. It's like just like Chelsea, you know, Chelsea was more of a town team or a community team. So Manchester United, talk of Arsenal, talk of Wolverhampton, talk of all these other teams. It started as a community. The community was providing everything to support the talents.
Yeah.
And then because of the good play and the good game and the competition within there are people who came from outside to come and buy those clubs.
Yes.
Talk about Chelsea. It was under Abramovich. Abramovich is a guy from Russia.
A Russian, yeah.
He's not from England. How did he buy into the idea of coming to buy that
But
Yeah, imagine.
team? And that's what we're talking about. Personally, there's nothing that is so easy to start. Everything has its own challenges to start. But because we have a better vision for our boys and girls within our communities, as a father, you will sacrifice everything to see these boys do what?
yeah.
Yeah.
Grow. And that is what I talk about leadership. But now the problem is in Kenya, you have a lot of politicians than leaders. Yes, they want everything for themselves, but they're not looking at
Wanajitakia wao, eh.
Yeah.
the people they're leading.
And unajua tu the time tu umeguza tu sports as a government, as a county government, umeguza wananchi.
Kabisa, sports inakuanga inaletanga shangwe sana.
Umeguza wananchi.
But that's the simplest way of these governors taking the second terms and or even third terms if they really want.
Alafu like
And I think they should be listening to Homeground Podcast for them to get such a wisdom.
I think so. Alafu like unaona Alan, imagine like the county government has not paid these players. That is a bad reputation.
Of course.
Huyu kijana atarudi kwa ballot. I don't want to ingiza, sitaki kuingiza siasa, but guys, tuko inclusive.
Aseme of course umesha bant.
But it is what it is. It is what it is.
Wamesha ban.
Usha bant. So
Manu, it's just what it is, and we can't undo it or outdo it at any point. Because let me, okay, and you know what? What happens most of the time? These governors do this at their second term limit because they know they are not coming for the third time. So let us destroy everything. Like for the first time of, let's talk about Vihiga United because that is where we come from. Or that's where I come from. So I can confidently talk about that.
Yes.
And there's no one who can throw a stone. If you can't throw that stone, there's no any problem. Nitajengea nyumba kwangu. So first time Vihiga United ilikuwa inafanya vizuri na Vihiga Queens, ilikuwa first time ya nani? Yo Ottichilo, si ndio?
Yeah.
Those teams were shining and everyone was proud of that team.
Yeah, they were shining, yeah.
But now second term yake Vihiga United iko wapi?
Iliuzwa ikaenda Sam West.
Vihiga Queens iko wapi? They are not there, sindio?
Kwanza Vihiga United, Vihiga Queens ili
Where is it now? It's because this guy knows.
it even represented Kenya in the CECAFAs bana.
Yes. It's because this guy knows whether I support it or not, I'm not asking these guys for another third term or second term. So to hell with all these other things.
Na hapo kwa correction hapo, si Vihiga United, ni Vihiga Bullets.
Or Vihiga Bullets.
Yeah, Vihiga Bullets.
It's okay.
Yeah. So anyway, guys, I hope mta change, mtalipa mavijana manze. Walipe at least vijana kuwa motivated.
And if wewe ni fan wa either team kama hiyo yenye iko sponsored directly na county government, tell us if kama uko directly involved, what are the challenges? Ni nini inafanyika ndio kunakuwa na disconnection between the county na the team?
Yeah. Yeah.
Tuambie pale kwenye comment section.
Yeah.
We shall be very very glad to hear from your end.
Yeah.
Ama namna gani?
Kabisa.
Yes.
So turuke kwa mademu wetu manze.
Starlets ama the Starlets.
These guys, they normally make us proud manze. Proud, proud, proud.
The best national team.
Kwanza nimeona Beldina, my name is team. Dano za tusomea the team.
Leta tusome. Beldin. Coach Beldine Odemba.
Beldin, yeah. The senior team. Beldine Odemba.
Beldine Odemba, mimi si friend yako. Lakini kwa sababu uko na majukumu, haina mambo. This time round this is this.
But before hata name is ako alia sign Coach Bru, anaitwa Coach Bruno.
Wa Kisumu All Stars.
Ule wa Kisumu All Stars.
Yeah, he's helping him. He's helping her.
Wow.
Yeah.
Coach Bruno ako na good track record.
Yeah, he has a good track record.
So our national ladies team, the Harambee Starlets, they have a friendly match in preparation to their last round for the WAFCON qualifiers with Cameroon.
Yeah. Yeah.
And they have chosen a very good opponent in Ivory Coast.
Ivory Coast.
So they are traveling to Abidjan to face Ivory Coast in a friendly match. And this is the traveling squad. Pa, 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 pa. Yeah, man. Goalkeepers, of course, coach ni nani? Ni Beldino Demba na Bruno.
Beldino Demba. Yeah.
Goalkeepers kuna Andy
Andy who?
Akipole. Andy Kundu na Lilian Awor.
Lilian.
Lilian Awor, as long as ako fit.
Mikono mia mia. Mia mia.
Alitushikia pena ngapi?
Mbili manze.
Wewe wewe.
Yeah,
Aya, defenders kuna Enes Mango ako Kadem.
Mango alikuwa anachezea a Czech Republic team huko.
Janet Mumo, sasa huyo ndio anajua kuwakata kuwakata.
Jan Esh. The fullback.
Ruth Ingosi, huyo ni
Ingo pila hapo nyuma mimi nakwambia,
Tabitha Amoit, Wincate Kaari, Ann Nora, Vivian Nasaka.
Wow. Asaka,
Midfielder, the tall girl from Simba United, Corazon Aquino, Cynthia Shilwatso.
She was. But then she was played as a striker the last match yenye tulikuwa hapa nini.
Na alifanya poa.
Yeah.
Felicia Adhiambo, Lavender Akinyi and Lydia Akoth, Cheryl Angach.
Lydia Akoth Mesut.
Lydia Akoth Mesut from bado sasa yako Simba, huo mwingine ni hayo yako Yanga.
Ako Simba. Ah, yako Yanga, yako Yanga ya.
Then the striking, Mwanalima Adam, yeye ako Kansas, US.
Mwanalima. Yeah.
Violet Nanjala, Elizabeth Wambui, Wambui ako Simba.
Nanjala. Wow. Yeah, Wambua ako Simba. Ah, anacheza Corazon.
Ako Simba. Rebecca Akwaro, Lucy Kwekwe, Gentrix Shikangwa, Simba bado.
Gentrix. Yeah.
Teresa Engesa and Faith Mboya. Faith Mboya Kibera Soka.
Yeah.
Na
Ako on top form.
amekuwa kwa training na ameperform poa.
Yeah. She's been performing well.
This is the second time Faith Mboya anaitwa, but she was not played in the previous two matches.
Two qualifier matches, yeah.
I hope kwa hii friendly watampea chance.
Yeah, I hope atampata.
Hata kama ni second half.
Ah, si ati kila player I hope atapatiwa chance.
Yeye mi sitetei hao wengine, natetea tu Faith Mboya kwa sababu Faith Mboya in goal scoring tunajua vile vitu amefanya Kibera Soka.
Yeah.
15 goals in 10 matches bana.
Eish.
This is a gem bana.
Jim, yeah.
Huyu 15 goals in 10 matches, Faith Mboya should be given a chance.
Oh, wanacheza against two.
Wanacheza against Ivory Coast on Friday na Thursday next week.
Wanacheza against Ivory Coast on Friday and on Thursday. So both matches will be played at 10 p.m. Tunaweza ingia live ama?
Tutakuwa live hapa tukipiga. So if you're watching this, hiyo day ya game itakuwa 9 on Friday.
Ah, itakuwa 10.
10, 10, sorry.
Itakuwa 10.
Itakuwa 10. Tutakuwa hapa vulai bila valai, mambo ni vulai.
Analyzing matches.
Tutakuwa tunaenda na wewe watch along step by step.
Yeah.
Tujue kikosi yetu inaendelea jama namna gani.
Naam.
Tutakuwa na nyinyi every step of the way.
Yeah.
Match half time tuwapee analysis zetu, turudi second half. Ni in preparation for the WAFCON because I can see WAFCON in our doorsteps. I can see the trophy coming.
Bana jo. Ah, ukombe.
If we have Lilian Owuor, if we have Lilian Owuor hapo kwa goal post, nani ataipita?
Mikono mia mia.
Lilian Owuor ako na ma clean sheet kwanza after amekuwa tested na 2 penalties. Au mdema chungwe bana apewe security.
Ah,
Huyu mdema apewe security.
chungwe. Bana jo.
Presidential security
Lilian Owuor, eish, anaweza kapochiwa bana na watu wa Cameroon.
So on Friday and also on Friday and Monday, our junior starlets will be playing.
on Tuesday.
Oh, Junior Starlets ndio wanacheza 9. What?
Will be playing against Morocco.
Against Morocco.
Yeah.
Na Morocco are good, our generous friends. We've been beating them.
Yeah. Utawafanya wafukuzwe. Unajua amesha land. Utafanya wafukuzwe huko.
We've been, okay, this is like the fourth friendly.
Friendly match.
The Starlets, the senior team akina walicheza nao na wakawapiga home.
Yeah, walicheza na.
Okay, both matches zote zilichezwa kule.
Yeah. Yeah.
Sasa nao ni Junior Starlets wameenda huko.
Yeah.
Sasa Junior Starlets ndio mababy girls wangu. Hawa wajai nipea stress.
Akina anaitwaje? Akina Lindi.
Kale kadem kalifunga bao mbili kanapiga soma kakanyakach girls. Kanaitwaje?
Nimekasahau.
Oh, what is the name? Ni Achieng.
Asi Achieng. Man, nimesahau jina yake, pole.
Takumbuka tu. Anyway, guys.
So they are traveling to Rabat.
Yeah. Umeshafika.
They are in Rabat already.
Yeah.
Ah, nice. They going to play Morocco. Morocco pia si okay, they are our good friends. See, it is not an easy task. So I love it when tunatafuta friendlies deadly deadly hivi.
Deadly, deadly, manze.
I would love us to extend this to the national team.
Yeah, true.
Tusiite akina sijui nani team reja reja. In fact, once tunaitana team na friendly, tuite team iko juu yetu kwa FIFA ranking.
Kweli. Hata nataka hata Harambee wafanye hivyo manze.
Itupe challenge. Si ndio nasema Harambee, tupewe challenge noma. Ndio tuone. In fact, kwani before tupige World Cup qualifiers yetu next, tutafute ka friendly.
But hadi like kuna time Benin alisema like hata wangetafuta local team wacheze na Harambee. Hiyo team unajua ako ka period Kenya alikuwa anajiprepare. Anyway, hupo tamtafutia. I know akina the Mr. Hussein and Mr. Mariga watatafuta.
Hussein ana connections baba, akona connections.
So talking of the national team, the naitwaje? The U20.
Oh, wanaenda mpira ya Kenya inatufurahisha.
The Rising. The Rising. Inaitwa Rising.
Rising Stars.
Rising Stars. Ish. So they played today against Ulinzi Stars.
Ulinzi Stars, Ulinzi Stars the senior team.
Na waliwapiga ngapi? Waliwapiga ngapi?
3 4 bila, 4-0.
Nne. And four goals came from Lawrence Ouma. Nani? Lawrence Ouma is the player who is playing for Mofa.
Oh, Mofa under 15
Michael Olunga nini? Inaitwa Michael Olunga Football
Football Academy Mofa.
Academy. Yeah. So na alifunga last week against Mombasa.
Wangaya alifunga kweli?
Like mi nasema huyu Lawrence Ouma alifunga last week in the NSL.
Oh, yeah.
Alifunga.
Nilikwambia Mofa inasumbua.
Bado Oliver Majak na Jeremy Bisuma walifungia nini?
Bisau.
Bisau walifungia the U20. Unafeel aje about your nini, your performance as we prepare for the AFCON? Emma boy.
AFCON under 20.
Yeah.
So of course all days, every time, every now and then, mi ukuambia kuna team yenye ikiwa tu managed well, so far so good, so far so good, ikiwa tu managed well, iangaliwe vizuri, isikuwe separated, wasonge tu hivo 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 hivo, wailinde tu.
Hawa ndio watatufikisha World Cup. Wasiguze, wailinde.
Hii team inatupeleka World Cup. Why? Because these boys have been playing since under 17, under 18, under 19, sasa wako under 20 na wamecheza magame za CECAFA hizi ma regional.
Yeah, together. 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 Yeah.
So na wamekuanga readily available kwa sababu most of them walikuwa high school under one of the best mentors, one of the best coaches, Salim Babu.
Alafu under one of the best mentors in Kenya. Yeah. Babu, yeah.
So wamekuwa around juu walikuwa high school, haijaikuwa stressful kuwapata na kuwaleta kwa camp as compared to the national team. Tunafaa kuendea Lenkupai Sydney, tunafaa kuchukua Ayunga sijui wapi St Mirren, tunafaa kuendea Olunga sijui Saudi Arabia huko Qatar.
Qatar.
So it is hard kugather hii kikosi on time na kufanya tizi best as compared to our kuchukua tu hapa Wangaya, kuchukua Kariuki.
Yeah.
So hii kikosi ikilindwa
However,
juu Ulinzi si timu rahisi.
yes, Ulinzi is not a easy team. However, there are allegations that that is not the right age of those boys. There are allegations.
Mifupa ni ngumu lakini miaka ndo kidogo.
Sasa nani hajafikisha miaka?
Miaka ndio mingi, mifupa ndio kidogo ama
Mifupa ni ngumu, miaka ndio kidogo. Like
Ah, nimeget, Alan, nimeget.
usha get, sure get.
So like these are allegations. Na kama ni ukweli mnafanya hivyo, please.
Nani sasa?
Wewe. Mimi allegations, not the boys.
Our boys.
Of course the boys.
Nani who,
The boys are like, of course the boys are like, mimi lazima niende nikacheze either way. The boys wanataka mimi niende nikacheze. However, the like allegation that
kwani Tyron Kariuki amehit 18?
I don't know, umekaa na yeye. Wewe umejua Tyron lini?
Na si sikia Tyron, mimi nimemjua
Umejua kina Byron lini? Umejua kina Rogers lini? Umejua kina Andreas lini? Umejua kina Stano lini?
if kuna team nimejua for the longest, I promise you ni hii.
Aha. Ulianza kuwajua lini?
Sasa sijui ni wapeza ndani. So you know when Baron Ochieng, Baron alikuwa, I have a friend Church anaitwa Derek, A double D. Wamesoma na Baron. In fact, Derek ndiye alikuja kuniambia ni aje, kuna beshte yangu tulikuwa naye Ditches amechukuliwa Sofapaka. Walikuwa wawili, Baron na Stanley. Sawa?
Anyway, mimi nimesema ni allegations.
So na mi ninajua najua nani.
Alleged. Ni sawa, but mi nasema if they are not the right miakas of those boys, years of those boys, sorry for that nini. If that is not the right age.
Ah, hatuwezi kosa, tutaweka akina nani.
Sikia.
Ule
If that not like ujue dani itafika to point that mmesema like these are the boys, ifike to point that kijana maybe alikuwa, let's say alikuwa akiwa under 20 alikuwa like 24 years. Sikia, we sikia. Alikuwa under 20 na ako 24 years.
Okay, na unajua hii ni mambo yetu hii.
Ujue
Zetu zetu.
so like 24, upate ako 24 years. Ukipush the time boy amefika 30, ako 34. Umchukue tena uanze kusema, "Hey, these boys are sijui are aging out nini nini." Kumbe mlichukua vijana wa still old.
Wazae.
Like they were not, they're slightly old. Like nini? Na get. So like if you have decided to go that direction, please change manze.
Nini?
Anyways, those are allegations.
But we talked about that in one of our podcasts.
We talked about that because
We said it will be very bad. Manu, okay, personally, I'm above, let's say 30. I'm 30, 30, I'm getting to 40.
Yeah.
But if you look at me nikinyoa nywele vizuri, takaa kama ka 20 pale.
Taka ka 20 bana. Bana.
Sasa munipatie an opportunity.
Kakijana. Bele weke picha Alan. Alan, neka picha yako hapo.
Kama nimenyoa kama sio kama iko na hiki pale.
Uko umenyoa.
Munieke pale.
Fans watuambie.
Nimenyoa Jordan vizuri.
What's your age?
Alafu mnanieka kwa timu ya 20 years. Buda, ni miaka 5 mifupa itakuwa ishaanza kuchakara chakara hapa bana.
Yeah, so like if
Like, I won't really deliver. And last time what we said was it will be better for our big brothers, sawa sawa, in the game to give an opportunity for their younger brothers.
Yeah, that's true.
Because if my brother wins, I've already won. Yeah. But I cannot deny my younger brother an opportunity to shine just because I want to hold on that position. Like, that is being too much selfish. So I think this is something that the FKF should look into it. Na hata wazazi wawe tu, na sisi wenyewe tuwe honest.
Hii hata
Like Alan, najua kitu moja. Tukwe si ni wa Kenya.
Na tuache Ukenya sasa, tuwe tu honest.
Si ni wa Kenya. Sisi si ni wa Kenya. Alan, wewe niambie mtoto wako ako 24 years. Ameitwa under 20. Bro, utakata kupeleka?
Nitakataa.
Utakata?
ai
Personally, I will.
Alan, uongo wewe.
Personally, I will. Personally, I will.
National team.
It's for the future. It's for the future of this.
For the future.
Yes, it's for the future of this young, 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 young boy.
Alan is akuwa mtu mwenye kila mtu anakuanga selfish.
But
Mimi nitakuwa honest on that.
cheki.
Manu, saizi there is technology, bro.
So
Zakataa ya technology iko.
Yes.
Alan Manu, Alan Manu,
Zakataa.
Yeah.
skiza. Hakuna mahali yao watu wataenda kama wako over age. Why? Remember the under 15 CECAFA? What happened?
Sure.
Boys wa Kenya si walirudishwa home.
I know that. Sasa sikia.
After what? MRI test.
Sasa sikia. I don't know where I saw this MRI hiyo whatever inaishianga 18. Mmenyamaza?
Inaishianga 18 aje?
Okay guys, go and research.
Google.
And utuletee.
Oh yeah.
And tulia, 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 tulia.
Okay, I'm not sure.
Guys, go and research, mkuje mtuambie is that true? If like hizo MRI test nito?
MRI.
MRI tests zinafanyikanga hadi U18. Sawa?
From U20 hakuna MRI?
I don't know, but go and look, guys.
But is it really okay?
Yeah, that's the assignment.
Determination of some of the players, let's say in the EPL, that's England Premier League. Talk about Bundesliga, talk about La Liga. Do they really consider these two?
I feel wazungu wanakuanga serious.
Not really, kwa sababu hiyo ni senior team.
Now, if they can check on that, what makes Kenya Premier League not to check onto that? And the Kenyan Premier League is also feeding, okay, the African Premier Leagues, let me talk about in every African country, they are feeding the West with players.
Kabisa.
Now, tell me, Manu, you are 34, na tumesema you are 27.
Alan, hey, okay. Anyway, sawa basi let.
No, bring it forth, bring it forth.
No, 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 no.
Yeah, it's just a conversation, bro. It's just a conversation.
Like
Okay, tukimalizia mjue Bajaber ako 24.
It's okay.
24.
Hakuna kitu tunamalizia hapa.
Anyway, ni sawa basi.
Hakuna kitu tunamalizia hapa. We have to talk about it.
Like wacha tuachie mafans, they conclude, they say what they feel about that nini.
But no, what do you think by the way, kwa sababu it has been a continuous habit.
Inaitwa age what?
And cheating.
Age cheating.
Age cheating as
Yeah.
It used to happen.
in Africa.
Than the time we used to play football, it used to happen. Even in high school.
Hata mimi si I saw you, I told you.
Even high school, we call it, nowadays it's junior school. Okay, during our days it was primary school. It used to happen.
Anyway, well and good.
So by the way, talking of MRI test, the under 17 AFCON inaendelea pale Morocco na watu wanarudishwa mtaani.
So
Goalkeeper wa
Ule wa Nigeria mwenye alikuwa 18 years.
Acha.
Lakini ako na mtoto wa 20 20.
So kuna players wamerudishwa.
Yeah.
Kuna players wengi sana wamerudishwa.
Wa timu gani na gani?
I'm
Country gani na gani?
getting this. Aha. So MRI inatesa.
Inatesa.
Inatesa huko. So apparently let me get my stats right.
Take your time, take your time, take your time.
Let me get my stats right. Aha. Hii mambo ya miaka hii.
Yeah, by the way, miaka like najua alafu wakipeleka vijana like kama ni wana age cheat, nisi najidanganya tu.
So
Nisi najidanganya tu.
Now that is what I'm talking about.
Uganda, acha niwaonyeshe.
Huyo ako 18, ako 17.
Huyu ako under 17. That boy is supposed to be under 17.
Bro, Alan tabu abu alafu ukitoa hiyo uweke sura yangu.
So you na mchukue Manu.
Uweke sura yangu. Na mchukue Manu mseme how old I am.
Sasa hii nao niliambia Alan ile time tulikuwa tunaongelea age cheating.
Alan hivyo.
Kenya ilicheza final na Uganda. Hii under 17 ndio Uganda waende hii AFCON. Kenya ilicheza and I was telling Alan, aki in as much as we've lost, Kenya tulikuwa in a good age, lakini tulikuwa tunacheza na seniors kwa sababu huyu babake huyu mzee
Of course, tulikuwa tunacheza na the senior teams wa Uganda.
Ako 17.
na ni Uganda. I raised a concern about the Ugandan team yenye ilitupiga hiyo CECAFA ndio wa make it to this. Aki, it was an unfair challenge.
Na hao ndio wanarudishwa home bado.
Si amerudishwa home, huyu amerudishwa home, anaitwa Brian Jara. He was listed as a under 17 and he was disqualified for participating in the ongoing tournament and he was sent back after an MRI test.
I feel like inastahili ikuwe severe.
Haya, ndio goal wa Morocco guys, ako na ndevu mingi kuniliko.
Sikia, sikia tulia.
Atumse ni under 17.
Huyu under 17
Like ala no.
Bring him close.
Uta edit uweke. Uta edit uweke.
utawawekea.
And me feel like sikia.
Let us focus kwa Manu.
No.
Tuachane na yeye.
Let us focus kwa Manu tuone.
Manu, au uko na ID kweli?
Wewe
Manu hata amefikisha 17.
mi niko na ID.
Aya.
Wewe ni wa under 16 bana.
Niko age moja na
Wewe kama huyu mse
Aya, guys, leteni ages ya huyu jamaa mnaona kwa screen hapa sasa.
mnaona mnadhani Manu mkicompare na huyu kijana na huyu wa Uganda na huyu goalkeeper wa Morocco.
wa Uganda. Eish.
Hiyo picha ya huyo kijana Morocco itawekwa kando ya Manu hivi, we need to do a comparison of the same.
Na kuna hawa mawinga. Yaani
I feel like guys, I feel like Alan ni hivyo bana. I feel like it should be severe design yenyewe mkipatikana mna age cheat, team ina disqualifyiwa.
Like from that
Hapo hapo.
team hata si mmoja arudishwe. Na hata mkule ban.
Hapo hapo. Si mlikuwa mnajua as a country. Lazima of course mko na hizi MRI mmefanya hizo like of course unajua the real age of this boy or this girl. If kama wanapatikana it is true wamecheat, waende nyumbani.
let the game be honest and everyone mwenye anakuja awe honest, give people who deserve the chance and the opportunity, yeah, for the good of the team and the good of the country, even the good of the very very player.
Simple and clear. It's for the good of the game, manze. Yeah. Yeah.
Manu, if you're young, ukivunjika mguu, it's easy for that mguu kupona because the cells are replicating at a rapid stage.
Yeah, that's true. Yeah.
But if you're aged, uvunjike mguu, hiyo mguu kuja kupona itakuwa ni ngori sana.
Kitambo nilikuwa nacheza ball Vapor, which normally tell you guys, and also Young Shines. These are the nini that have mentored me. Nikiwa Vapor, I had this coach mwenye alikuwa anaitwa Coach Vini. Alikuwa ananiambia like si kujisifu but ile naambiwa Esh Manu umemature sana. You must play for under 10, we si under 8. Bro, me I want to go and play with under 8. Yes, I'm 9 years, but unastahili kufikisha hapo 11, 10 ndio ucheze under 10. 8, 9 ndio ucheze under 8, 7, 6 hivyo. So like mimi niko 9 years nataka kuchezea under 8 bado. And like my maturity and my inastahili nipandishe.
Inafaa kukupandisha another.
The guy alikuwa anani train like ile you know not like wewe umeshapita hii age manze. Sasa ukionyesha kijana is 17 years na kijana ako 24 years, unamsaidia aje? Unamsaidia aje?
Mako.
Ataenda tu majuu, arudishwe huku Kenya, arudishwe huku Tanzania, arudishwe huku nini Uganda.
Akistaki kuona mahali penye tutarudishiwa players.
So like guys, tukueni serious manze. So our U20, they will be playing in the AFCON.
Starting 16th of this month to May In Egypt after some changes.
Yeah, 16 of this month at Egypt, in Egypt. After Ivory Coast wali withdraw from the nini.
Wataki pesa.
Yeah. So yeah, that's it. So talking, coming back into Kenya, still have a new head coach. Murang'a Seal.
Oh, Murang'a Seals they've been wamepigwa sana.
Or maybe like the last time they won was at nini December.
Walipiga nani?
Eh?
Walipiga nani December?
I will kwanza before hata before niende huko, like they have appointed
Experience.
yeah, Yusuf Chipo, the former Harambee Stars assistant head coach, and be assisted by Donald Otieno, Royal Fresh
Ah, wamechukua coach wa Royal Fresh.
assistant, yeah. Yeah.
Ah,
Royal Fresh head coach.
Ah, it's okay.
Na filaje, na wamekuwa wakisuffer under the former anaitwaje, John Njogu. Yeah?
Njogu amejikaza bana.
Njogu hata you're not bringing in it.
Amejikaza na hiyo timu. Kichapo daily, kichapo daily.
Na still last season they were on top form. I don't know what's happening. Saizi like
Seal was on top of the top. Imeka, unajua Seal ili spend like 2 months on top of the table.
Is it a county team?
we can see, we can,
Nah, I don't think so.
It's a
but
Iko under Sport Pesa.
private team.
it's a SportPesa nini, si ndio? But
If it's a
It is
before
SportPesa team, why is it not working out?
Sport Pesa.
SportPesa has money and
Of course,
that
resources.
wako na facility. In fact, they have even their own ground, but they have
SportPesa Arena,
And why are they struggling?
wako hadi na ground, wako na all the facilities.
Why are they struggling?
They have the facilities.
And what about the welfare of the players?
the last
Ah, me, I've never seen anything.
Are they one of the highest paid club?
like you cannot say they are one of the, but mshahara ikai na ile yenye like neza yenye like si pabaya, si pabaya,
But sijaiona complain. Sijaiona complain. But me, I think they need to, no, they need some good squad depth. Wanahitaji tu squad strong. Hii squad yenye iko mtafuta coach after coach after coach.
like
Kwani three coaches in one season, kwani mnataka kuniambia shida itakuwa nini?
they need manze, that there's a problem. Ama ni management. But they
Bana, management ya Murang'a Seals ni top notch. Their president sahii ni sasa Murang'a NEC member.
Yeah, next member.
Man, huo msee ni tactician, best of the best.
Yeah. Ni nini nini shida basi?
Mi naona tu squad.
Squad. Anyway, they are currently 16 in the table.
Wanahitaji tu squad deep, squad tu clinical.
The last time they won, hii mwaka mzima hawajashinda, imagine.
Wafai kuenda. Mi nataka uniambie walipiga nani.
Ni kupigwa kupigwa ama kudraw?
Kupigwa kudraw, kupigwa kudraw, kupigwa kudraw. And walipiga nani?
Nikuambia walipiga nani? Unaenda pio pio.
Aya aya.
Unakumbuka hiyo bao? Unakumbuka hiyo?
Hiyo yenye walipiga FC.
Ambia mafans walipiga nani?
Walipiga FC.
Watoka huko.
Asa ambia mafans walipiga nani?
Walipiga FC.
Acha kuniambia kama wasikie.
Walidansisha.
Ile bao yenye ilifungwa na Kikaaji.
Ah, hiyo ilikuwa nani?
Ah ah, hiyo ni ingine.
Acha hiyo, msee bana Opio.
Hiyo ni Atalanta hiyo. Ambia mafans Murang'a Seal ilipiga nani?
So walichapaga AFC hii hapa, acha.
Ah ah, mimi usiniambie, ambia mafans.
Hii bao ilinimalizanga hii.
Ah ah, we ambia mafans.
So Seals walipiga AFC kichapo fulani na bao fulani kali.
Ehe. Na uweke hiyo vida, uweke hiyo vida basi. Ah ah, uweke tena, uonyeshe.
Niliwaekeaga. Iko kwa shorts.
Yeah, so like you're giving merits and like the nini naitwaje, you're not trying to be biased, but you're giving like you're balanced because the last time they won was against FC Leopards na yenye nani alikalisha chini Opio, lakini wana that alafu like that game, alafu that game FC Opio nasikia aliperform despite kukalishwa chini na kikale.
Walikuwa against FC Leopards. Ilikuwa Osoro. Okay, Osoro wako under 20.
Anyway, so Murang'a Seal, they have a new head coach. We hope to see changes in the team.
Mimi I don't me I'm not anticipating for changes kwa sababu this is the third coach, so I think there is something that is wrong and it is not the coach.
Then basi tu nini inaitwaje, tuweke team kwa ligi, tubalance, tuweke tu inaitwaje, nitasemaje, inaitwaje, like ensure that the team remains in the league.
Na hii team iko namba 16, inateremka. Inateremka. Murang'a Seals is not that competitive.
That's all tu ndio tujue vile tutafanya is Murang'a Seals.
Murang'a Seals si competitive hivyo kulingana na squad yao.
Ah, mi najua mbona mi nataka Murang'a Seal. Kuna timu zenye zikiendanga chini na nasikianga like anyway, like Seal, Shabana, FC, Gor, name Nani mwingine mwenye ako Nairobi Stars, nani mwingine, Mathare, team za community mimi manze.
Hata mi nataka timu ya Mlima ibaki. Afai kuenda Nairobi City Stars.
As long as mko na like
Mko na following ya mahali fulani.
Yeah, zizi manze.
Try. Okay, let's see. Juu you saw the way mtu kama kocha Kwana alikuja akarevamp Sofapaka, vile pia Posta Rangers under Pamzo imekuwa at least unaona.
At least, yeah, kuna
So let's see kama huyu coach Are atafanya mambo, na ni coach top notch, coach ameshikilia Harambee Stars for over 4 years.
Consistent. Yeah.
Ah, tumpe time.
Ako top notch manze. Yeah. So talking of Harambee Stars nini and the head coach nini assistant, we have a new stadium.
Their home is ready.
Like we are like Kasarani
Oh my. Nyinyi mnataka kuwa Benni McCarthy na furaha nyinyi. Nyinyi mnataka kuwa Benni McCarthy na furaha.
Kasarani Moi International Sports
Mnataka kuwa Benni McCarthy na furaha.
as nini canopy with a canopy manzi.
60,000 seaters stadium. Me I think okay, hizi tu ni zangu. Duru za guesswork. Let me call them duru za guesswork. Mi naona kama second leg ya Mashemeji Derby tunaenda Kasa.
Si ati unadhani inaenda huko.
So hawa watu tulifinyana finyana hapa kwa 30,000 seats tunaenda kwa 60.
Inaenda huko.
And let me tell you, Maina.
Canopy VIP, wewe VIP vile anakaa wewe ndio unakaa, difference ni kiti.
Mse, hiyo kiwanja bado tuna occupy.
Tuna occupy.
Na, okay, occupy in a good way, we will pay.
Yeah.
As in tutaijaza.
Tutaijaza. We'll be there.
Tutaijaza hiyo kikosi. Mse, Manu.
Ah, like I can calculate vile tulikuwa napigwa na jua Nyayo.
Sahi I hope pia mimi kwani okay Manu, it's a silly question, but wanasema Nyayo inafungwa, inafungwa ifanyiwe nini?
Tunanyeshewa Nyayo. Siweke hizo mabarriers.
Barriers gani?
Si barriers zenye wasee wanazingia grau. We bro, uone ndo huyu nani? Uone ndo huyu anaitwa aje?
Like uone Sadio Mane ndo huyu hapa.
Sadio Mane.
Okay, Chan ndio ina, okay. Chan ndio ina host nini? Nyayo ndio ina host Chan, but these are local players playing in local leagues. So like players tabu tafuta kama Mokone.
Morrison. Si Morrison ako eligible kuchezea nini?
No, he's playing aje sasa?
Ako eligible kuchezea Ghana. Oh, hiyo si sababu ni African.
No, he must play in his local league.
Oh, anafaa kuwa anacheza Ghana, Ghana, Ghana. Siat.
Yeah. So like imagine ule
No, tuseme tu example venye amesema tu uone Mane anakuja na hakuna nini for the AFCON na hakuna barrier hapo.
Seme for the AFCON.
We niambie kama hey, kama Olunga mnataka
Si watu watamwangukia.
Kama Shemeji Derby ilikuwa na pitch invaders, wanataka kwenda kuhug Austin Odhiambo na jezi ya timu fulani huko Manchester.
kumnini na sasa wakiona kina Mane, Hakim, Ziyech, ni imagine sasa like
Msee. Watanini man. Watu wata. So ni barriers tu. Juu mi naona hiyo grao iko ready.
okay, there are some other things zitaongezewa. Lazima kuna vitu zingine zitaongezewa.
Mi naona hiyo grao iko ready.
We don't know.
Mi kama kuna kitu nafaa kuongezwa ni canopy.
Ya kan hey, na
Ah, jua hata si juu ya jua, mvua.
canopy nayo vile tunapandanga mpaka huko juu
By the way, hiyo canopy ikiwekwa, hawa watu wa kupanda huko juu hawatapata space.
itawa prevent.
Hawatapanda, hawatapata space.
Lakini Kenya sio risk takers.
Msee, unakaa mahali ukiweza slip kidogo tunakimbiza mwili.
Bro, mimi nilitry kuambia mse mwingine anichukulie vida.
Okay, video ilitoka poa.
Nilitry, nilimwambia nitumie, anichukulie vida, nilimpatia kwa alikuwa amepanda kwa hizo nini. Nikaangalia vida and I'm looking, bro, unaangalia hivi chini hivi. Hivi. Ai, mimi najipenda content.
Kuna wasee wenye wana height hawana height phobia, wao wako tu sawa.
Si sasa
Ai, hata kama
No.
with or without height phobia, it is risky.
wewe niambie Alan, Alan, Alan,
Wanapandanga 12th floor kujenga kufanya mjengo sasa hiyo ni nini?
Kupaka rangi na wamejishikilia na wanaendesha wheelbarrow.
Kupaka rangi na waje ndio hiyo.
Alan, Alan, niambie, si unajua the explosion yenye inakuanga hapo nini? Nini si baluti tu ikitupwa unashtukanga hiyo. Na sasa tear gas. Tear gas imetupwa tu hapo, like let's say pale umekaa hapo chini.
Na yeye ana record tu.
Bro, hey, Kenya tafadhalini. The dangers of kupanda hapo juu, like they are high. Na I don't know referee, okay, Dix, anaitwa anaitwaje the referee? Dixon.
Oh, Dixon huyo civil engineer.
Please. Like okay, bedhe aliofficiate game ya Mashemeji vizuri sana. However, referees game kama hizo, like tusitike hiyo game ianze kama ma fans wamepanda huko juu.
In fact hata ni rules.
Please.
But the thing, the discipline should be, it boils back to us fans.
Ah, like Kenya huwezi waambia kitu.
No, tufike tu ile place, kuna kitu msata kwambia ukatae sababu you have all the rights to do that, but kuna vitu zenye you don't have the right to do that and you're risking your own life, not for the good of the country, So why should you do that? Remember, you're someone's son, someone's husband or someone's wife.
Yeah.
Like there is someone depending on you.
Hata daughter.
Yeah, whatever.
Hadi mademu
Hata daughter.
That's what nimesema,
wanapanda.
Bro.
someone's wife. That's what nimesema, someone's wife and someone's daughter. Like, love yourself first, and it's because it's the love of the game that you have that brought you there, sindio?
Yeah.
So let us watch a game ishe, turudi nyumbani vizuri.
Ndio hiyo sasa.
Tukiwa safe.
If anything happens, let it happen outside the stadium, not in the stadium. Not because you risked your life for nothing. Chukua ball basi uende ufunge. Kimbia uende kwa uwanja basi uende ufunge, Harambee ishinde.
Anyway, guys, we have a canopy installed at Kasarani Stadium and Rembo.
Na ni rembo sana. Now Kasarani Stadium looks beautiful.
So like the importance of like kutakuwa na at least like satisfaction, like tasemaje, at least kuna ile yenye najua I'm well protected from the sun, rain.
Sasa hii tukienda Kasa, tunajua tutatafuta spot yetu.
And also imagine, yeah, tutatafuta saizi ya Nyayo tumeshapata spot yetu.
Tushapata spot yetu gate 10.
So like gate 10.
Kama unataka kumeet the home ground gang gang, kama ni Nyayo gate 10 hapo juu.
Genge. Gate 10. So like the importance of hiyo canopy, remember like kuna game yenye tulikuwa tumeenda, sijui, I cannot remember ni game gani ile yenye mashemeji ile ingine yenye tulikuwa na na kina Joyce na kina Mariam, ile yenye tulikuwa na kina Chris. So like after manini zimepigwa pigwa juu papa papa marisasi, guys tried to ingia kwa nini, kwa VIP. It was dangerous. Na hata like leave about that, kukinyesha people will try to ingia kwa VIP.
Kuna game Harambee Starlets, hakuna mtu atang'ang'ana.
Remember tukuwa na canopy yetu, tutakaa tu hapo, wataangalia the same, hakutakuwa na sijui mabishano na mapolisi nini, kila mtu atakaa kwake manze. Also the players will feel safe because like with hapo mafans wakianza kukimbizana kukimbizana na mapolisi because ya kuingia sijui kwa VIP, anything can happen.
Inakuwa hiyo commotion.
Bado mastampo, mapolisi kupigana risasi nini, like there's a huge thing yenye hiyo canopy inatuletea.
Stampede, watu wataweza kauana. Hata tear gas tu kwa uwanja it's a bad sign.
Hata si Ulinzi inakuwa na canopy ama inakuwa gani hiyo?
Yes, that's why nilikuwa nakwambia tu game tu ipelekwe Ulinzi ndio kukinyesha tukue sawa.
Yeah. So yeah.
Jua si mbaya.
Jua si mbaya.
Acha itupate but mvua.
Kwa anything ya kusema about the canopy?
Kwanza first of all, I want to send a big shout out to somebody called Pelnino Isaac. Pelnino Isaac ndio msee alikuwa pale Kasa na drone.
Wow.
Akatuchukulia some beautiful pictures, vitu zenye hata FKF ilishindwa kutufanyia.
Una shout.
Na tukitaka kuenda kushoot wanatuambia stories za sijui nini nini out. So Pelnino Isaac, big up yourself, umetupea kitu moja yani umetufurahisha.
Super.
Msee huo mtu anafaa kwanza alipwe tu na FKF kwa sababu hiyo ni kitu FKF kidogo tu yani
You know.
But I think FKF, whatever Kenyan, whatever sports in Kenya, they should consider people who are doing more commentations on terms to do with those sports and all that.
FKF mnafaa kutafuta watu kama Pelnino.
Wapatie opportunities. Like for us, Home Ground Podcast, we be given an exclusive entrance in every sport ya football.
Wamewapatia.
Because we are selling, we are selling, we are selling, we are advertising the sports for them.
We are heading there.
Hey, we are advertising the sports for them.
But then guys, for your information guys, tukiendanga game yote and hata like mimi nawapostianga ticket, tunalipanga ticket, tunalipanga grao, tunalipanga entrance, si ulipa.
Si ulipa, tujai pata sijui accreditation ati sijui tuna nini.
And also hata like tukikosa tutalipa tu because we do it for the players, for the team, for the growth of the football fraternity.
Hata tukipatiwa free entrance, we will still pay.
In fact, tutakuishi. One thing, I want to send a big shout out again to Mora Times.
Tutakusukuma.
Hi Mora.
Mora.
Mora Times, hata kama ako accredited, Mora na making sure amesponsor like 10 people.
And pia Football K, Bri, Brian Odhiambo.
Football KE, Brimongina, the Brian Odhiambo, Belvin.
Kwanza Brian Odhiambo.
Na maswali zako ngumu ngumu.
Bro,
Unatuuliza kitu hadi unashindwa kwani niko nchi nyingine.
pia niliona also Nanowiti manzee together with akina Samiro, niliona bado wanabaiana. Hiyo kubaiana ticket ni vizuri manzee.
Encourage man.
Yeah.
FKF munaona? So in case FKF mko na ma complimentary tickets, you know who to hand them over.
Yeah.
Unajua approach this akina Manu Reports. Unanipata, sijui kama mnaniona FKF. And Alan, hiyo yenye unasema ati they should approach people who are passionate about this game, they have done that. Lakini the people who are selected, the likes of akina Jeff Kinyanjui, Wanaingia huko wanakaza tena, wanaanza kuwa wagumu. Wanaanza kuwa wagumu ati oh, sijui tusifilm huko hivyo game, ati sijui rights ziko reserved for FKF only. Ah, jameni. Do you think FKF inafikia everyone? Ndio ukaze Homeground Podcast wasi post kitu. Ai, uongo, FKF haifikii watu wote.
Na ukweli tuseme tu ukweli. Most of the Kenyans are not watching FKF YouTube because they don't know, hawajui kama iko.
Hata hawajai market.
But at least our Homeground Podcast show inawatchiwa na watu wengi because we go to the village.
By the way. You see tuko ground. See tuko ground.
We go to the villages, tuko kwa ground, people know us.
Yeah, that's true.
And if like it doesn't matter where whoever is watching whatever from where, what matters is do they know that there is a game.
Hey, is the information reaching them?
Hiyo game ya Harambee Stars na nini Gabon, we sold it. It's us and we take credits on everything. It's us small YouTubers who sold everything out.
By the way, hata kujaza kiwanja.
Aya, hii game ya mashemeji. After ile ingine we went again to sell it out, si ndio? Field ilijaa, si ndio? We are also doing for the next games and all that. So is it niambie
Yeah, 18th. Tuacha tuanze leo. 18th of April, Harambee Starlets versus Cameroon.
ndio hiyo na tutakuwa huko.
We'll be there.
Sasa niambie, ni wangapi walifikia hii kitu kuni?
Na FKF hata hawajatengeneza poster.
Wametengeneza poster, wameambia watu.
Bado.
Nothing posted on the socials, but we are posting on our socials.
Watapost 5 days too.
So I think we've done much and we should also be appreciated in doing this because
We are heading there.
bwana, people spent nights watching us on their televisions and all that
We are heading
They
homeground pod.
there.
are relying on us.
Yes, they're relying on us for information.
Hebu ona mahali kitu. Kuna
Anyway, so guys, we jump into the weekend fixtures.
ili
And today, lakini mbona nikisahau leo ni lini? Leo ni lini? Leo ni Wednesday.
leo ni weno.
Nimezoea kushoot on Thursday na Monday.
Kona
So
6 minutes tumalize.
yeah, so
5 2.
round
Ala.
ala natunyonga bana.
Ala.
Round 26 Friday, Ulinzi versus Sofapaka, Dandora Stadium.
Draw, a clear draw, a clear draw.
Yeah, draw. On Saturday tutakuwa pale, by the way tutakuwa Dandora on Saturday.
Tupatane Dandora for the two matches.
Double week header. Nitoka double week header.
That's on Saturday.
Saturdays.
Yeah, that's on Saturday.
Kuanzia.
From saa 7.
Saa 7.
Hata tutapatana huko 11 12.
So tutakuwa huko live, guys. Come and meet us.
Yeah.
Meet and greet.
Yeah, tunaweza discuss football hapo manze, unaweza tujoin hapo. You're welcome manze.
Yaman, yaman, yaman.
And anything you want new, like you want to, anything new to be done in this podcast, guys.
Tuambie.
Comment, usiogope to criticize. Lete.
Hata sema kaa tumebant mahali.
Tuambie ukweli.
Kama Mr. D anaongea sana.
Tuambie. So on Saturday, Mathare will be welcoming Posta Rangers
Saturday. Mathare siku zote.
at Dandora Stadium. FC Leopards will be welcoming Kakamega Homeboyz.
Of course. Mimi I'll be biased. Kakamega Homeboys, the Ingo Derby.
Any deadly go down.
The Ingo Derby.
Yeah, at Dandora Stadium itajaa walai.
So, acha nisilete propaganda.
Also on Sunday, on 6th of April, Shabana will be welcoming Bandari in game kubwa at Gusii Stadium. Pale itakuwa Azamian game kubwa.
Eish.
Mara Sugar huwa walipigwa na Mathare last weekend will be welcoming
Walijipiga.
Tusker at Awendo at 2 p.m. Murang'a Seal have been having a poor Ogama aliumia.
Na Ryan Ogam Wesley. By the way, ako admitted.
Aliumia. We wish him a quick recovery.
Ah, yeah, by the way, sorry.
So Murang'a Seal, yeah, Murang'a Seal will be welcoming Bidco at SportPesa Arena.
Karibu ni complete. Hapo ndio Murang'a Seals huwa inaanguka nao.
Hope nani ata jump hapo hivyo.
New coach.
They are the new coach. Kariobangi Sharks will be welcoming Talanta at Dandora Stadium at 3 p.m. Bado ya Murang'a Seal itakuwa 3 p.m.
Hiyo game ya Kariobangi Sharks ni draw.
Nairobi City Stars. Okay, Nairobi City Stars will be welcoming Kenya Police at Kenyatta Stadium. Itakuwa 1 p.m.
Bajaber.
And the end, bedhe Bajaber atakuwa na wow, nataka kumuona bana jo.
Bajaber atakuwa anarudi kwa mwalimu wake. Achome shule.
Asichome walai. Okay,
Bajaber ati ashapiga bao 2 in 4 matches
The boy cannot stop scoring.
atafunga tu.
Yeah, KCB will be welcoming the mighty, the greatest team in Kenya
Kogalo. Ah, Kogalo pigeni KCB ituondokee.
at Kenyatta Stadium. So jumping into the NSL fixtures, SSAD were second last, will be welcoming Nini Samwest, who are Hoha at Ukunda Show Grounds.
NSL. 1 minute.
Fortune will come Nzoia at Kianyaga Stadium.
Yeah, man.
Kibra Black Stars will pick a draw against Darajani Gogo last weekend. Will welcome Luanda at Jamhuri Ngong Road.
Hiyo ni Sato.
Yeah. So and Mombasa United, who have not played their players, will welcome APS, who have one of the best fan base in not in In the NSL, but in Kenya and in the Premier League, also in the top tier leagues in Kenya.
I wish ningeweza.
We will travel to Mombasa and face Mombasa United at Serani Sports Complex.
Mombasa.
Mofa will welcome Naivas. And on Sunday, Nairobi United, who are current league leaders, will welcome Mombasa Stars at 3K will welcome Kisumu All Stars at Moi.
3K itacheza na
Kisumu All Stars who have not been paid by the county government.
Aki Manu. Manu hizi unasikia vile Manu anaangusha mabomu.
At Moi Stadium.
Manu anaangusha mabomu.
Migori Youth will welcome Darajani Gogo and Vihiga will welcome MCF at Jomo Kenyatta International Stadium. Yeah. So guys, thank you for tuning in. See you next time. My name is Manu.
Manu reports.
Manu Reports, your number one young football reporter.
And my name is Mr. Dee, Africa's number one MC. See you in the next one. Tupatane Dandora Stadium Saturday for the two matches. Adios muchachos. Peace.
Unijui, kama unijui jina wachana ball.